Tunakuwa tena mbele zako na tunakusalimu katika jina la Yesu. Tunajua uko nasi kabisa. Acha tukutakie baraka za Mungu na tukwambie amani ya Kristo endelee kukua pamoja na wewe, na Mungu aendelee kukua katika maisha yako. Tunajua unampenda na umeshamsikia, na pengine umemsikia lakini haujawahi kuambatana na yeye. Tukwambie kama pana njia ya uzima ambayo inapeleka katika ufalme wa milele, si njia nyingine bali ni njia ya Yesu Kristo. Rafiki yetu, kama vile unavyotujua kila siku, anayekuwa mbele zako hapa majira haya ni mwinjilisti Nathalie Nsimire. Ukitaka kujua ni wa kanisa gani, anakuwa kwenye kanisa la Sayuni Kadutu. Tunakusalimu baba yetu Doyen Samuel Kabunga pamoja na jamaa lote, lakini vile vile hatuache kusalimu baraza la wazee kwa kanisa la Sayuni ambalo linaongozwa na baba yetu mchungaji Willy Bahati. Tunasema heshima kwako baba, na Mungu akutie nguvu kwa kazi ambazo unazifanya kila siku. Rafiki yetu, tulikuwa kwa pamoja siku ambazo zimepita, lakini kabla hatujaingia kwa hatua za leo, tutaenda mbele za Mungu na kuomba na kumwambia asante, maana ametupatia haya majira. Pamoja nami tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Asante kwa upendo wako tena kwa siku ya leo. Asante kwa neema hii tena umetuonyesha. Tunalihimidi jina lako. Majira haya tena tunairudisha kwako, ututawale mahali kote anatufuata ndugu yetu na kutusikiliza, uwe pamoja naye, na vilivyo vifungo vya giza ambavyo vimeshika na kubania maisha yake uvifungue kupitia jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu imzunguke na kututawala sote. Tunaomba hivi tukishukuru, tunaamini unatusikia Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Asante sana, tumekwambia tumekuwa kwa pamoja na tuliongea ongea hapa habari za mwanamke, na tunajua umetufata kabisa sana, na tunakutakia tena baraka za Mungu. Bwana asikupungukie katika lolote lile, lakini pia Roho Mtakatifu awe anakaa pamoja nawe na kukuelewesha usemi wake kila siku. Unajua kuelewa usemi wa Roho Mtakatifu, nitakwambia kama Mungu hakukuruhusu ama kama hakukupeza hiyo wakati, maneno ya Mungu unaweza kuyachukua ukayapeleka kiakili zako, ukayafanya kama jinsi unavyotaka mwenyewe. Lakini wakati mwingine ama wakati mwingi, acha tukushauri kwamba we unahitaji sana uwepo wa Roho Mtakatifu kukutafsiria na kukuelewesha usemi wake ni nini kwako. We unamwambia Bwana, maneno haya yasipite bure kwangu, nisiyachukue kawaida. Unajua Biblia inatuambia hivi, eti watu hawa wana masikio lakini hawasikii, pia wana macho lakini hawaoni. Wewe unamwambia Bwana, nipe kukusikia na nipe kukuona na nipe kukujua. Yaani maneno haya hayatakuwa yanakuwa masumbufu kwako wakati Bwana anatembea pamoja na wewe. Tulikuwa kwa kitabu cha Isaya sura 3 na mstari ule wa 16, tulisoma maneno marefu pale. Tulisema habari za binti Sayuni, maana Bwana hana furaha na watu wanavyoenenda na kiburi na masikio yasiyosikia na mioyo isiyopondeka. Aliongea sana na binti Sayuni, na tulikuambia pale habari za mwanamke. Tulienda kwa kitabu cha Mezali, tulisoma pale sura ya 30 na mstari wa 31. Tukasema juu ya habari ya mwanamke namna anavyohitajika kujipamba. Asema utukufu wa Bwana ndiyo mapambo ya mwanamke. Na haya ni mambo kabisa ambayo inatatanisha ulimwengu leo. Ulimwengu inatatanika sana kwa habari za mapambo ya mwanamke, na wako wengi walikimbia makanisa wakajiambia kwamba hapa hawatukubalie kujipamba, yani acha tuende na huyu ambaye anaturuhusu kujipamba. Wengi wamechanika chanika makanisa. Tukwambie mtu wa Mungu, kitakacho kuongoza katika maisha yako Sio usemi wa mtumishi ama wa nabii, lakini ni neno la Mungu. Ndio pale tulikwambia uwe namwambia Roho Mtakatifu awe nawe, akusaidie, akuelimishe, sababu yeye ni mwalimu mkubwa. Bana wengi wamechana, wamekimbia, wameenda, sio kwamba wamesikia sauti ya Mungu, wameenda sababu wamefuata tamaa zao wenyewe. Wameenda sababu wameshindwa ama wamejitakia mambo, wakaingia ndani ya hiki kitabu, wakajitafutia mule mule mshahiri ambayo waliangalia, wakajifunza sana, wakajiambia kupitia hii tunaweza pia kujipatia watu wakaja kwetu. Wakajifanyia mambo kulingana na tamaa zao, wakakimbia injili iliyo hai, wakakimbia neno lililo la kweli. Labda hatujui umeambatana na nani. Ndio Mungu atusaidie sana. Sijui umeambatana na nani. Je, umeendana na mtu ambaye alikupeleka katika njia iliyo sawa, ama umeendana na mtu ambaye amekupeleka kulingana na tamaa zake? Ukiangalia injili leo, shetani anavyopigana, ameinua watu manabii na manabii, wahubiri na wahubiri. Wamoja wana misimamo ya baraka, wengine wana misimamo kwa ajili ya mavalio na namna yako ya kutaka ukue. Wengine wana misimamo kwa ajili ya vinywaji. Tusishangae kama leo tunaweza kuona kwenye mitandao watu wanatuambia wana makanisa ambalo lina misingi kwa pombe. Hivi hivi wengine wameingia ndani ya hiki kitabu wakajipatia misingi kwa ajili ya mapambo. Hawakujipatia imani kwa ajili ya neno la Kristo, lakini walijipatia misingi kwa ajili ya mapambo, na wakawapeleka wanawake wengi na wakawapeleka wanaume wengi ambao walilemewa, walikutanana na wanawake makahaba wanavyojipamba, wakaingia kwenye nyumba zao, wakataka kama bibi zao nao wangejipamba kama vile makahaba walivyojipamba. Na walipopata habari za pana mtu ambaye ameleta injili ya kuonyesha habari za mapambo sio dhambi, walikimbia nyuma yake. Mara nakuaga naongea na wamama nawaambia, pole sana wakati ungekutana una mume nyumbani ambaye anakuambia ninataka uvalie hii, nataka uvalie suruali, nataka ujipambe hivi, nataka uziweke nguo ambazo zinaubania mwili wako, nataka. Jua kama bwana wako ameingiliwa, mume wako ameingiliwa, amelemewa na tamaa. Sasa ako anataka achunge uaminifu ndani ya ndoa kupitia zile sura ama zile picha ameziona zikamvutia, anataka niseme ajiokoe nafsi ama ajiponye mwili kwa kukuona naona tembea katika ile njia. Acha tukwambie kama mwanamke anahitaji kujisitiri mwili, mama. Mungu akusaidie. Lakini acha tusome maneno ya Mungu. Ninajua unangoja ngoja kama tutasoma. Ninajua unakuwa na Biblia pale na pembeni yako na unakuwa na kalamu. Tutakwambia utaandika tu kile kile kitabu cha Isaya. Kile kile kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari wa 16, lakini vile vile utaandika kitabu cha Ezekieli. Hii Ezekieli 16 nitakushauri taisoma yote, maana ina maneno mengi pale. Lakini vile vile utaandika kitabu cha Tito sura 2 mstari wa 3 na ule mstari wa 5. Yako maneno mengi tulihitaji kusoma sababu Biblia inaongea mingi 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 kwa habari ya mapambo ya mwanamke. Biblia inaongea sana kwa habari ya namna mwanamke anahitajika kuwa. Yako mengi, labda kama tungelianza kukuambia hatutafaulu kuikwambia yote, lakini ile kidogo tutakuambia, ninajua Roho Mtakatifu atanena na wewe. Hataki hata mmoja apotee. Alikuja ili kututafuta. Alikuja ili kuokoa kile kilichokuwa katika matope, kukifanya kiwe safi. Alikuja ili kutupatanisha na Mungu. Ndiyo kazi ya msalaba, ndiyo kazi ya hiyo damu. Haikumwagika sababu ya kumwagika tu. Na kupitia haya maandiko matakatifu, tunapomwamini, tunampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, haya maandiko yanabakia chakula kwetu, yanabakia chakula ya kutuhimiza msafari ya kwenda mbingu. Yaani hatuyasome sababu tuyasome tu, lakini tunayasoma sababu yatuelekeze. Tusionekane tumemwamini Yesu lakini tuna hitilafu. Yaani tusionekane tumezaliwa lakini tumezaliwa watoto ambao hawaenezi viungo.
Wakati tunapotumia neno la Mungu linatuimarisha kila siku, na tunalipenda hili neno maana linagusa kila nafasi. Linagusa kila nafasi. Ukitaka kujua habari ya maisha yako, pita kwenye kitabu hiki. Yako mengine unayafanya sababu haujapata neema ya kuyagundua yaliyomo ndani. Mungu akubariki. Biblia inatuambia hivi 16 ya ile sura ya 3 ya Isaya. Bwana akasema tena, kwa sababu binti Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa macho ya wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njunga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Ni neno la Bwana. Haya, tunapoziangalia hizi habari, mara watu huongea kusema Mungu sio wa kupiga, lakini acha tukwambie kwamba Mungu ni mzazi. Mungu ni mzazi ambaye anaonya, Mungu ni mzazi ambaye anakemea, Mungu ni mzazi ambaye anapiga, Mungu ni mzazi ambaye anashauri. Yaani njia yoyote ile Mungu akitaka kukuonya ataipitia tu. Ukiona hii ndiyo njia inafaa, hii ndiyo njia inabidi kukusaidia, ataipitia. Anasema sababu binti Sayuni wana kiburi. Binti Sayuni wana kiburi na wanaenenda kwa shingo zilizonyoshwa. Wamama mnajua, ama wadada wanajua habari ya shingo zilizonyoshwa, na macho yenye kujaa tamaa. Niliangalia hapa, nikaangalia hii mshahiri ama hii mstari hapa nikajiambia, mwanadamu wewe, bona kuna mengine unayafanya unafikiri kama ni wewe umeanza, lakini jua kabla hayajafika kwako Mungu alikuwa ameyaona tayari. Nikaangalia mwanamke anapojipamba, anaweka kila kitu, anaweka hereni, anasuka nywele, anaweka vitu kwenye shingo, kwenye masikio, kwenye pua, sababu zinawekwa mahali mahali. Anaweka pia kwa ulimi, zingine zinaingia kwenye vitofu, zingine zinaingia kwa miguu, zingine zinaingia kwa mikono, zingine zinaingia ndani ya viuno, shanga zinawekwa kwenye viuno, yaani wanaweka weka kweli. Namuona anavyotembea, anavyoringa. Nasema Mungu alikuwa anatuona kabisa anavyoringa njiani. Hajali kama pana mwingine, anajua kama ni yeye tu, anajiamini kwamba wote wanaopita kwenye barabara wanamtazama ni yeye tu. Labda kama tungelimwangalia anaingia kwenye nafasi za karamu, utamwona anavyoringa kweli. Anaweka hatua, ni pole pole tu, hakuna kukimbia hapa, ni hatua zimoja zimoja. Na hii hapa hii habari hii Biblia inaiongea hapa sana, habari za kina mama wanapojipamba kweli, wanatembea, wanaangalia, wanaweka vidole namna nyingine, anapoviwekea kucha za zaidi sizo za kawaida zile ambazo Mungu amempa, ameweka kwenye macho yake kope za zaidi, sio zile Mungu amemwekea. Huyu anajiambia kwamba hakuna mwingine badala yangu, na anayetazamwa ni mimi tu, anayekuwa mzuri ni mimi tu. Mungu akakamata huyu mwanamke akamleta awe fundisho, akaleta hii hali akaileta iwe fundisho kwangu na kwako. Tukwambie kama tulivyokuambia tena, unayoyafanya sasa ama ulio unaifanya leo, sio wewe umeianza. Mungu aliigundua mapema sana kama ndani yako mtaingia hewa ya mapambo, mtaingia hewa ya kutaka ukue muonekano. Na nilikuwa niko naangalia hili neno mapambo katika Kifaransa wanatuambia parure, la parure de femme. Na kama tukiangalia ile mot parure, labda tungelitafuta neno paraître. Unataka kuonekana, unataka wewe ndiwe uwe.
Unataka uwe, unataka utamanike. Bwana anaangalia anasema, sababu hawa wanawake wana kiburi. Aliona tu. Dada, usijiambie kwamba unavyotembea unaringa sababu umepamba, unajiambia ni mwendo wa kupendeza. Zile shingo zilizonyoka zenye kujaa kiburi. Na kama tungelikuambia habari ya kiburi, mtu na hali ya kiburi anakuwaka namna gani, hapa ungelielewa kwamba Bwana alitaka kwamba uwe tumseme namna gani, uwe modere. Turuhusu tuseme ile, labda itakuja tu kwa lugha nyingine ya kwetu ya kawaida. Bwana anataka uwe mtu wa kiasi, uwe mtu na kiasi. Ule muonekano ulio nao Bwana hana nao furaha. Ndio maana alikuja akaanza kukuonya mapema. Na tulikwambia anatuonya mkila hali, anatuonya mahali zote. Hataki hata kitu kimoja, hata kimoja hiki kingelitukosesha ule ufalme wa mbingu. Hiki ni nini tu? Ule upendo wa Kristo. Na wakati mwingine tunagombana wamama, tunasema hii tu ndio mliona dhambi, hii tu ndio mliona dhambi, lakini Bwana ameitangaza hapa wazi. Na tunafurahi ameitangaza kiwazi. Wakati pia amekuonyesha habari ya vioo vidogo, wakati pia amekuonyesha pia habari ya shali, ndio tukwambie hii mitandio. Wakati amekuonyesha pia na parfum, marashi, amekuonyesha sababu pana vitu vingi unapojiwekea unajiambia kwamba sitaki mtu aingie pembeni yangu, sitaki mtu anakuonyesha kwamba vile uko unafanya, uko unatembea na kiburi, uko unatembea na shingo yenye haitaki kuonyeka, na shingo ambayo hailegei, tuseme uko unatembea na hali moja moja hii ambayo haikupatie unyenyekevu na upole. Bwana anakutazama anasema una kiburi sababu ya haya. Tulikuwa tunamwona Ezekieli anavyoongea kwa ile mstari, kwa ile sura ya 16. 16 Ezekieli anaongea ufunuo ambayo Bwana ameleta. Anaonya Israeli. Anasema Israeli, nimekukutana uko mtoto mwenye ulizaliwa. Kama nimemuona, nimeangalia kama ni kama mama ama mwanadada ambaye amechukua ujauzito akazaa mtoto akatupa. Sababu pale Mungu aliongea sana, anasema nilikutana haukukuwa na mwenye alikukata kitofu. Nilikutana huko na gaga katika damu zako, nimekuogota kwenye barabara, nimekutengeneza, nimekukata kitofu, nimekuvika mavazi, nimekukuza. Nilipoona unakuwa mtu mzima, nilikuja nikakuwekea hiki na hiki. Na wakati mwingine watu wanasoma haya maandiko wanajiambia, bona Bwana anasema kama mwenyewe alipamba Israeli, alimwekea kwenye shingo yake, aliweka mambo. Acha tukwambie kwamba bile vitu Mungu anawekaka ndani yetu, ile Mungu, ile kujua, ile connaissance, ile maarifa, ile vipawa Mungu anatiaka ndani yetu, ile ndo anakuwaka anatupamba, ile ndio inakuwaka utukufu wa Mungu ndani yetu. Na ufanye angalisho mtu wa Mungu, sababu ninajua una maverse bibliki mingi unakimbiaka ndani, unasema bona wakati ya Yusufu kwa Farao alimwekea naye kwenye mkono aliweka kitu. Utatuambia mbona wakati yenye Rebeka alikutanana na mtumishi wa Ibrahimu alimpatia naye vitu vya kupamba. Na hii yote ni maandiko. Watumishi wengi wanapita ndani kwa kupevusha, kwa kukiuka neno la Mungu lililo kweli. Hii yote iko inafanyika hapa ni alama. Ni alama zinaonekana kwa macho ya mwili, lakini katika ulimwengu wa roho ni alama za Mungu. Yaani Mungu akusaidie uwe unajua kama mambo mengine, kama vile Biblia inatuambia yalipita kama mifano, lakini ni mafundisho kwetu sisi leo. Oh, mbona Mungu, mbona Mungu, kuko mambo mingi unaongea pale. Unatuambia akapamba akafanya hivi. Mbona Israeli walikuwa wanajipamba walipokuwa Misri na walikuwa tu taifa la Mungu? Endelea kusoma Biblia utasikia wakati Mungu aliwashurutisha wayavue mapambo yao makusudi waongee naye.
Utatuambia mbone bibi ya Yakobo, bibi ya Yakobo? Acha tukwambie, enda na Yakobo mpaka wakati alipotaka kuongea na Mungu, aliambia wakeze waiondoe miungu yao. Na tukwambie kama mambo mengine katika haya mapambo ama mengi ni mifano ya miungu mingine watu walitumia kwa miungu yao. Ndio maana uambie Roho Mtakatifu, wewe unanifunulia. Mkristo kama umeokoka, umemjua Kristo kabisa, haya mambo ya mapambo yasingelitajwa kwako, yasingelitajwa kwako, maana hayaleti utukufu wa Mungu. Tunaogopa na tunashangaa na inatushtua. Yalikuwa mambo ya wanawake, lakini leo yanakuwa pia mambo ya wanaume. Wanaume pia wanaanza kutoboa masikio, wanaume pia wanaanza kusuka nywele, wanaume pia wanavalia sheni na hereni, wanaweka weka tu. Lakini Mungu alikamata mfano wa mwanamke kwa kuonya taifa, kwa kuonya watu wake, kuwaonyesha kwamba yako mengine mtayafanya haileti utukufu kwangu, hayako katika mapenzi yangu. Lakini yale mtakayoyafanya ni yale ambayo nimeyawekea ndani yenu yawe sifa na utukufu na mfano ulio bora kwa watu, ili wapate kunijua na kunifuata. Ako anaonya Israeli, anasema nimekutengeneza, nimekufanya hivi. Mungu amekutengeneza, amekupatia akili. Mungu amekutengeneza, amekupatia uwezo. Mungu amekutengeneza, amekupatia kila kitu ulicho nacho. Mungu amekutengeneza, amekupatia umbo nzuri ulio nayo. Acha tukwambie, kama Mungu angelijua kama unahitaji kuwekeza ama kutoboa masikio, angelikuleta ndani ya dunia ukiwa umetobolewa masikio. Hakushindwa kuifanya. Hakushindwa kuifanya. Na wakati tunapomwangalia Mungu na kuumbaji wake, kwangu mimi nasemaka asanti Yesu. Maana ulijua kama huyu anaweza kuwa na nywele ndefu, huyu anaweza kuwa na nywele fupi, huyu anaweza kuwa na nywele mweupe, huyu anaweza kuwa na nywele nyeusi, lakini hii yote inafanyika ni kwa utukufu wa Mungu. Yale Mungu alituwekea, inabidi tukae tuangalie, tujifunze namna gani tutatembea nayo, sababu Mungu hakutunyima kitu. Tukwambie kama Adamu wa kwanza alishindwa sababu hakusikia sheria za Mungu, hakusikia maelekezo ya Mungu. Alifuata mwalimu wa pili ambaye alikuja kumfundisha badala ya neno lile alilipokea la kwanza. Shetani huwa anapita katika yale yale maneno Mungu alitangulia kuyafundisha. Shetani hupita pale na kuleta kupengamisha kidogo tu. Anapengamisha kidogo tu. Isaya analeta mafundisho kwa ajili ya mapambo. Shetani anakuja anakuonyesha, kumbuka kama pia na Yakobo alikuwa na wanawake lakini walikuwa wanajipamba. Kumbuka kama Biblia inatuambia juu ya pete kwenye pua. Tatubeba kwa kitabu cha Mithali. Utaongea pale. Lakini acha tukwambie ni mfano wa mwanamke mzuri. Mengine tulikwambia yanaingia kama vile mifano. Hayaingia ili tuyafanye, lakini yanaingia ili yatufundishe. Mengine yanaingia yanatuonyesha namna gani Mungu anavyotaka. Sijui nikueleze namna gani upate kuelewa. Mengine yanakuja yanatuonyesha mfano labda ya tuseme acha tukwambie mfano ya Warene, kama tutaisema vile kwa Kifaransa. Anakuambia kitani safi. Sasa hii yote unaichukua, unaipokea pokea ovyo ovyo. Yanatuonyesha utukufu wa Mungu ulio ndani yetu na jinsi Mungu alivyotupenda kiasi mpaka anatuvika utukufu. Mungazi nyingine hautaielewa. Kuna utukufu Mungu amekupa wewe ambao kwa macho ya roho hauoni, lakini katika ulimwengu wa roho inaonekana wazi. Kuna nafasi wewe hauwezi kupita, lakini sababu unakuja na utukufu wa Mungu unapata pale kibali. Unapata pale kibali. Na kile kibali kina Mungu anakupatia muonekano mwingine.
Sasa watu wanataka wangelionekana kimwili kuliko kutaka kuonekana kiroho. Na ndio shida kabambi. Kama tungelisoma kitabu kile cha Tito, ama tuende kwanza kwa kitabu cha Isaya 61. Kitabu cha Isaya 61 mstari wa 10. Tasikia jinsi Biblia inavyoongea. Watu wanataka tungelionekana, tungelipendeza. Tukwambie kama Mungu ndiye anapendezeshaka watu. Hiki kitabu cha Isaya pale kusura ya 3 kio kinatuambia hivi, aseme badala ya harufu nzuri utanuka njoo uvundo, utanuka njoo kibiozo. Badala ya zile parfum uko napuliza juu upendeze, juu uonekane vizuri na zinakufanya ukuwe na kiburi, anakwambia utaonekana njoo hautoshi harufu nzuri, lakini utanuka njoo uvundo, yani viozo. 61 ya Isaya mstari wa 10, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu, Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Unasikia jinsi Bwana atakupamba. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu nitashangilia katika Mungu. Ndio tuko tunakwambia hii yenye tunafanya binadamu tunaifanya sababu mwalimu wa pili amekuja akaonyesha hii muonekano ya kupambwa na utukufu wa Mungu, akaileta kwa macho ya nyama, na watu wakataka utukufu wao wa kibinadamu kuliko kutaka utukufu wa Mungu udhihirike ndani yao. Ndio maana uko jinsi ulivyo, sababu unataka utukufu wako. Ndio tunakutana unapakatia mizigo kweli, lakini ungelitaka Bwana akupambe, ungelijipamba sababu Bwana amekupamba kwa ungelitaka wokovu wa Kristo ndio iwe mapambo yako. Wokovu wa kumjua Yesu ndio iwe mapambo yako. Pole sana watu wa Mungu, Mungu atusaidie. Twende kwa kile kitabu cha Tito. Ninaamini tutaenda pale haraka haraka, makusudi tu uijue kweli ya Mungu, uijue kweli ya Mungu, maana yako mengine unayafanya kweli haipatie Mungu utukufu. Yako mengine uko unayafanya unajiambia kama unapendeza, kumbe Mungu anakuona kama haupendezi. Anataka kwamba pambo yako iwe ni wokovu ambao uko ndani ya maisha yako. Hiki kitabu cha Tito, hii barua ya Paulo, anavyoongea na wamama, anaongea na wanawake, anasema bamama. Tito sura 2 mstari wa 3 na ule wa 5. Aseme mwambie bamama bazee bakamate wakati ya kuikala na bamama vijana, babafundishe jinsi mwanamke anapashwa kuwa. Na wakati niliangalia babafundishe nini? Babafundishe nini? Tunaendaka kwa mafundisho ya bamama. Jambo sana wa mama. Batufundishe nini? Sikuona humu batufundishe mapambo. Mimi sikuona humu batufundishe mapambo. Unajua hivi vitu tunafanyaka bilishaka tu créer ma compétition. Batu banazaka kwa mu ma église biko ma compétition. Na ndio maana Mungu aliviangalia akasema hii bibi yenu banamke, mimi nataka mkwe na hii muonekano. Hapana hii yenye nyie mko mnatembea nayo ya kuonekana na batu, hapana. Hapana ile. Anasema hivi, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, Wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao na kuwa wenye kimume wako. Ufunzwe kuwa mama mwenye unapenda bwana yako, ufunzwe kuwa mama mwenye unapenda batoto yako, ufunzwe kuwa mama mwenye iko mfanyakazi nyumbani, ili jina la Kristo lisitukanwe. Lakini nini tunaweka mbele leo? Nini tunaweka mbele leo? Tuliongea tukakwambia uko naingia madepense inutile, uko naingia magaspillage pour te faire paraître être belle, na vingine vinakuingiza mu infidelite mundoa yako, na vingine vinakufanya uwe mwanamke wa kiburi. Acha tukwambie kweli, na vinaletaka kiburi. Tukuulize mama, ukishatia kucha unaweka kila aina ya kitu, tukuulize, je, unakuwaga na wakati wa kufua vazi ya mume wako, ama unakuwaga na wakati wa kupiga pasi, ama una muda wote unajiangalia? Ambia Bwana, unifunze, unifunze jinsi nitakavyokuwa, haya mambo yasije akanikosesha mbingu. Sio vyepesi kuachana na haya mambo kama umeyaingia ndani. Utasoma pia nyumbani pale uliko Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Sio vyepesi uingie haya, utoke haya mambo kama umeyaingia. Mengine kama ungelitafuta sana katika ulimwengu wa roho utakutana yanaingizwa na mapepo. Na mwanamke ama mtu akishaingia katika hali ya mapambo, kuiacha sio vyepesi kama hajapokea nguvu za Roho Mtakatifu, maana havikufanya ujikubali. Unapotoka nyumbani kama haukuwekea kile kitu, unasikia hauna amani, unakuwa unasikia haya, uko unajiambia bako bananiona ye, muonekano wangu uko aye leo. Na tungelikwambia jini anayeleta hii hali ya mapambo kwa wanawake anaitwa Jennifer, mwingine anaitwa Maimuna. Na hawa jini wote wanakalia mabahari, wengine wanazurura kwenye mabarabara, kwenye makona ya mabarabara, kwenye makarefur. Sasa ukaambatana na ule anakukutana na inakuingia, unaanza pole pole, unaanza pole pole. Utaanza leo unaweka ile tunaita vernis ya vaporo, utaanza leo unaanza na ile unaita produit ya vaporo, utaanza leo na ile pole pole. Ni kama mtu anavyoanza kunywa pombe, anaanza kwa kuonja pole pole, na kesho kesho yake unajikutana unakuwa katika ngazi za juu. Hautaki tena hata kuvalia mavazi, unaanza kuyatupa, na inakuzalia habari mrefu. Kama Mungu anaonya kitu, mtumishi wa Mungu, fanya angalisho kwa kufundisha neno la Mungu kulingana na tamaa zako, pana iliyo kweli ya Mungu ndani ya watu wa Mungu. Sijua hizi roho zote umeziachilia zimepotea, sababu umezipeleka kulingana na hisia zako. Una nafasi utaziweka wakati fulani. Wako watu ngapi watalia nyuma ya mgongo yako sababu uliwanyima kweli ya Mungu, ukawafundisha yaliyo hisia zako ili ujipatie nafasi ama ili ujipatie watu. Maneno ya Mungu yanaonya na yako wazi. Bwana atawapiga kila wale ambao wanaotembea na shingo zilizonyoshwa na kiburi kwa njia ya mapambo. Wamevikamata mapambo ya kimwili wakajipatia nafasi kuliko kuacha utukufu wa Mungu fanye nafasi kazi ndani yao. Kumbuka mahali ulikuwa na kumbuka jinsi ulivyozaliwa. Je, ulizaliwa una zile akili? Akili ambazo Mungu amekupatia, mbona umezitumia kwa namna isiyofaa? Uzuri ambao Mungu amekupatia, mbona umeharibu kwa mambo mengi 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 unajiwekea mengi kabisa. Na tukwambie tena, alama za hereni na mambo mengine yalikuwa yana muonekano ya watumwa. Wakati ungali katika yale mambo, ungali mtumwa. Ambia Roho Mtakatifu akupambe kwa upole na utii na unyenyekevu. Uache utukufu wa Mungu ukamate nafasi ndani ya maisha yako. Nini kitakukosesha mbingu? Wakati wote unafunga, wakati wote unatoa zaka, wakati wote unajifunza kukimbia dhambi, unatenda mema kwa watu, lakini pana jambo ambalo bado lingali linakufunga, ni mapambo. Na Bwana hataki kama uendelee na yale. Ndio maana amekuja anasema, acha tukuambie neno hili. Mahali uliko, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, maana haya ni magumu. Kimie sitaweza. Tuombe kwa pamoja. Baba uliye juu mbinguni, tena tunarudia kwako.
Ametufuata huyu ndugu yetu, mtoto wako unayempenda sana, na neno limemwambia kitu, lakini kwa hali ya mwili hataweza. Kwa huruma hii, saa hii, Roho Mtakatifu mjie, mfunze atembee katika masemi yako na usemi wako, asiende kulingana na kawaida ya dunia, lakini mfunze namna atakavyotembea, ili asionekane siku moja hayuko pamoja na wewe, ijapokuwa alikutafuta usiku kama vile mchana. Katika jina la Yesu Kristo, amen.